Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Januari 18, somo linasema mwana mtiifu kwa wazazi wa kidunia, na tufumbe macho tupate kuomba. Tunakushukuru Baba Mungu kwa upendo wako katika maisha yetu. Tunajikabidhi kwako leo, tembea nasi kuanzia mianzo ya masomo haya mpaka mwisho. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Wafilipi 2 mstari wa 8. Kudhalilika kwa mwana wa Mungu kulikuwa katika kiwango cha juu kiasi gani hadi kuishi katika mji uliodharauliwa na mwovu wa Nazareti. Kwa mwaka mmoja, patakatifu sana hapa duniani pangekuwa pameheshimika kwa namna ya juu sana kutokana na kuwepo kwa mkombozi wa dunia hii. Ikulu za wafalme zingekuwa zimetukuka kwa kumpokea Kristo kama mgeni wao, lakini mkombozi wa ulimwengu alipita kwenye nyua za kifalme na kufanya makazi yake katika kijiji cha mlimani cha kawaida sana kwa miaka 30. Kwa namna hiyo akaupa heshima mji wa Nazareti uliodharaulika. Mkombozi wa ulimwengu alipanda na kushuka kwenye milima na vilima, kutokea kwenye tambarare kuu hadi kwenye mabonde kati ya milima. Alifurahia muonekano mzuri wa viumbe asili. Alifurahishwa na mashamba yaliyong'azwa kwa maua mazuri na katika kusikiliza ndege wa angani, akiunganisha sauti yake pamoja navyo katika nyimbo zao za sifa. Vijisitu na milima vilikuwa ndio sehemu zake za kupata faragha kwa ajili ya maombi, na mara kwa mara usiku mzima ulitumika katika mawasiliano na Baba yake. Licha ya utume mtakatifu wa Kristo, uhusiano wake uliotukuka pamoja na Mungu ambao yeye aliujua kikamilifu, yeye hakuwa juu ya utendaji wa majukumu halisi ya maisha. Yeye alikuwa muumba wa ulimwengu, na licha ya hivyo alitambua wajibu wake kwa wazazi wake wa kidunia, na pale wajibu ulipohitajika kulingana na matakwa ya wazazi wake, alirejea nao kutoka Yerusalemu baada ya Pasaka, naye aliwatii. Alijisalimisha kwa maelekezo ya mamlaka ya wazazi na kukubali wajibu wa mtoto, ndugu, rafiki na raia. Alitekeleza majukumu yake kwa wazazi wake wa kidunia kwa ustahivu wenye heshima. Yeye alikuwa mkuu wa kimbingu. Alikuwa kamanda mkuu katika mbingu. Malaika walipenda kutekeleza maagizo yake, na sasa alikuwa mtumishi aliye hiari, mwana mtiifu, mwenye furaha. Bwana Yesu hakupotoshwa kwa mvuto wowote uliotokana na huduma ya uaminifu uliotarajiwa kwa mwana. Hakukusudia kufanya chochote cha pekee kumtofautisha yeye na vijana wengine au kutangaza kuzaliwa kwake kulikopangwa na mbingu. Hata rafiki na ndugu zake katika miaka yote ambayo maisha ya Kristo aliwapitia hawakuona alama maalum za uungu wake. Daima Kristo alikuwa mtulivu, aliyejikana nafsi, muungwana, mcheshi, mwema na mtiifu. Aliepuka kujionesha, lakini daima katika kanuni alikuwa imara kama mwamba. Katika kufahamika kwa kiasi kidogo kulikoonekana katika utoto wake na maisha yake ya ujana, tunaona mfano kwa wazazi pamoja na watoto kwamba kadri kipindi cha utoto na ujana kinavyozidi kupitwa katika utulivu na kuto kutangazwa, na kadiri kunavyozidi kuwa na msisimko wa asili na huru usio bandia, ndivyo inavyokuwa salama zaidi kwa watoto na ndivyo inavyokuwa bora zaidi katika ujengwaji wa tabia ya usafi, usahili unaotarajiwa na stahili za maadili ya kweli. Utasoma katika gazeti la Youth Instructor la Februari 1 mwaka 1873. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.